Haya, leo msanii tumemaliza labda kampeni. Sawa, mheshimiwa kashajulikana, anautongoza mama yetu. Sawa. Haya, msanii wewe huwezi kumuita kwenye tamasha lako. Au bado utaweka chuki? Utaonekana una roho mbaya.
Kisa alitukana sijui.
Katukana nani? Wasanii wote walikuwa wanaimba vyema, hamna mtu alotukana. Ina maana mimi ukinipa 1000 yako nikusifie, siwezi kutukana, nitakusifia tu. Una kichogo, una mashavu. Sawa bwana, ulipata hela siku nyingi, wewe ulipata hela siku nyingi sasa. Sasa, kwa hiyo lazima nikuchome. Oya.
Kuchombeza kidogo yani.
Jitambueni, neno langu ndio hilo. Acheni ushamba, acheni uzoba, acheni ugaigai. Msiuweke sana uwashangedele mbele. Sawa? Jitambueni kina kaka na kina dada, mnalopoka ovyo mitandaoni, afu nyewe bado wakuja. Afu kilopoka ndo mtu akikuona akuonyesha kidole. Yule aliongea hivi, watu wanakukataa tu, wanakuona sinichi kisikolo kwinyo mshamba.
Wadogo karibu sana kwenye exclusive interview niko na Doto bana.
Ni mtu muhimu wote anizidi hela.
Doto nakwaje?
Safi wadogo zangu.
Kama lakini.
Wewe mambo mmekuja kama wambea bwana.
Unajua bana wewe bana lazima tukutembelee bana mtu mzito bana.
Kwa kipi unitembelee bwana? Mimi nauza magari tu dalali chini ya mwembe.
Sema una watu bana.
Ngoja nikwambie. Dunia si pesa, dunia watu. Mungu siwezi kutupa vyote. Kuna wengine kawapa pesa hawana watu. Si hatujapewa pesa tuna watu. Saizi mtu ana magorofa, ana mahela lakini hana rafiki. Hela zile masharti yake ni mazito. Usiwakaribie watu asubuhi, wakaribie watu kwa muda fulani. Kwa hiyo yani usipende sana hela, penda tu maisha ya katikati. Kama tuliokuwa nao sisi na Doto Magari. Mida fulani tunanikutana na mtu Fudenke kwenye sehemu za wenyewe wanasema za samani. Mida fulani tunanikuta maisha yangu ya Buguruni.
Umetulia zako. Sema nikupongeze bana, wasanii mwapigania sana bana.
Ngoja nikwambie.
Mario kaanza kuachia nyimbo pia.
Ngoja nikwambie. Watu tu wanapenda kuwabeza wasanii. Wasanii hawana tatizo. Wasanii ni kama mtu unamwalika MC. Bwana njoo leo nitangazie harusi yangu. Ukimaliza wewe kesho naye anamuita mwingine. Kwa nini mwabezi wasanii? Wasanii wamefanya nini? Na kwa nini mwashikisha wasanii? Wasanii ni watu kama mapambio tu. Sijui unanielewa. Tajiri John Mapande yule. Tajiri mpale wa kwanza mwenye hela. Tajiri yule, tajiri mpale wa penzi mwenye hela.
Yule pale.
Sijui mnanielewa. Kwa hiyo wasanii hawana shida.
Sawa kabisa.
Wasanii ni watu kama mapambio. Watu tu wanawakoseaga kuwaingiza kwenye mfarakano. Msanii kafanya nini? Msanii ni mtu wa kuitwa tukaimbe pale, shuka chukua chako nenda.
Ndio kama yale kunasema majizo yale.
Sijui umenielewa bwana? Usiwataje watu majina. Wewe mwanahabari mkubwa, tunavyoongea sisi tuongee sisi kama sisi, usiliingize jina la mtu. Kwa sababu hapa tena utakuwa tayari ushamuingiza mtu. Sisi tunaongelea wasanii, watu wasiwabezi, watu wape fursa. Wasanii ni watu wa kuilikwa tu kwenye mashughuli yoyote. Yaani hata unapiga kelele kwa nini msanii alikwenda pale? Ipo siku nayo utamhitaji msanii. Si umenielewa? Mwanangu kazaliwa njoo uimbe. Sawa bwana. Bata wangu kazaa mapacha njoo niimbie. Kwa hiyo yani msanii si mtu wa kumbezi.
Watu wasichukie. Kuna wengine ambao wanaogopa
Ujue sasa watu ujue hawajuagi. Wanapendaga sana umaarufu kupitia hii mitandao ya kijamii kuwasengenya watu. Maana kuna kumsakama mtu na kumsengenya. Ujue mimi ni Mswahili topical.
Kweli.
Kuna kumsengenya mtu na kumsakama. Sasa watu sasa wamevuka kumsakama, wanasengenya.
Wasanii.
Yani mtu akiamka tu ana nauli yake ya mwendo kasi. Oh, wasanii. Why?
Wasije kwenye show sijui.
Why? Wewe una show gani? Wewe mwenyewe tunakuita show. Tunapokuona unavyozidi kupungua afya yako. Tunaona show tosha. Wewe leo unamwambia msanii asije kwenye show, una uwezo kumwalika msanii wewe? Ushawahi kumuita hata msanii kwa kipindi hichi, njoo chukua 2000 ya vitumbua ina miogo. Acha bwana kujimaliza kwenye mitandao ya kijamii. Muwe na kaba. Kama bando lako halina shughuli yote, kapige kaburi la bibi yako picha, liweke pale liposti. Bibi ndo huyu alotuleta duniani, familia yote. Maisha yanaenda.
Hebu zungumza na wasanii ambao wanaogopa kutoa nyimbo, pengine wafike kwako wafanye hata teaser zile.
Ngoja nikwambie, mi kwangu hata wasanii wasifike, watoe nyimbo. Sawa, wasibweteke. Hii ndo kipindi cha hela kwao kurudisha fursa zao. Sawa. Bwana msanii anapiga jela leo Ukonga, watu watajaa. Bwana msanii anapiga kembe mbuzi, msanii anapiga Temeke sio Mikoroshini, msanii sio watu washazoea msanii sio anapiga Masaki Nandos. Watu watakuja tu. Kwani amonagi leo msanii fulani anapiga Masaki Nandos, mwingine anapiga Coco Beach.
Kinawaka.
Watu kinawaka. Huku kuna wazungu wanakuambia nini kwa Kiingereza? Hebu mtanisema happen. Hey, nini? Huku happen, huku happen.
Kina happen.
Hey, wanasemaga hivyo watu masista du watu wa mjini. Huku happen, huku happen. Yaani huku ndio kumeshona, huku kumeshona. Sasa kwa nini haya maneno yavunje nguvu? Hey, watu hawana tu kauli za mitandaoni, washaishiwa power. Basi wanaamua wasenganye watu. Wasiwasenganye wasanii hawana shida. Hapo wasanii ndio wanaleta hela. Msanii akipiga sehemu fulani, wilaya fulani, tayari pale kuna mzunguko wa hela, biashara zinafanyika.
Wenye biashara ndogo ndogo, wenye nini. Unajua watu wanapiga kelele. Unajua mimi sijasoma, it makes sense, I need you. Lakini zile kelele zao ndo zinawatia njaa. Unavomzuia msanii kumsengenya asionekane anapiga sehemu, ndo kile kitongoji kinakuwa na njaa.
Kweli.
Msanii anapotangazwa leo anapiga Dogolema, leo anapiga Diamondplatnumz, watu wanajaa.
Baa inachangamka nini?
Sio umeelewa, baa inachangamka, vinywaji vinauzika mapema. Sawa, lakini kuna watu wengine utakuteta ana baa anamsengenya msanii. Why? Au baa yako ya mkopo sio yako hiyo. Maana sasa hivi hata baa nao wako watu wanne, watu watano, yani kama magari, maisha yamebadilika unajua.
Wale jumba.
Ndio maana sasa hivi ukimwona mtu anamiliki kitu cha peke yake mheshimu, mpe respect. Oye, anakuambia hivi vitu vyote vyangu peke yangu na miguu yangu na akili zangu, mheshimu. Lakini utakuta mtu anavimba magari ya kifahari, eneo lake la biashara wako watu sita. Wawili wako nchi fulani, watatu wako hapa, wanne wako makaburini. Sasa ya nini? Msivimbe, heshimuni watu. Kwa sababu wewe unamsakama msanii afu mwenyewe unamiliki baa. Why? Unamsakama msanii wewe mwenyewe unamiliki jumba la michezo. Why? Unamsakama msanii wewe mwenyewe, bila msanii maisha yako hayaendi, biashara zako hazifanyiki. Unamuingizaje msanii kwenye propaganda ya kisiasa? Acheni hivyo vitu, tupendane.
Tulie.
Sawa jamani, muwe na kwanza, kabla hujafanya kitu mtandaoni, jifikirie hili neno unalozungumza wanalipokeaje wananchi au jamii? Kuna wananchi na jamii. Unajua mimi narudia tena, I make sense, sina elimu lakini naelewa, nimezaliwa mtaani. Unajua kuna wananchi na jamii.
Kweli.
Kwa hiyo jamii inakuangaliaje? Mbali ya jamii tunakuja wananchi sasa, nyie vichogo. Sawa. Kwa hiyo usimsakame msanii. Msanii mpushi, msanii zidi kumpeleka mbele. Haya, leo msanii tumemaliza labda kampeni. Sawa, mheshimiwa kashajulikana, anautongoza mama yetu. Sawa. Haya, msanii wewe huwezi kumuita kwenye tamasha lako. Au bado utaweka chuki? Utaonekana una roho mbaya.
Oh, kisa alitukana sijui.
Katukana nani? Wasanii wote walikuwa wanaimba vyema, hamna mtu alotukana. Ina maana mimi ukinipa 1000 yako nikusifie, siwezi kutukana, nitakusifia tu. Una kichogo, una mashavu. Sawa bwana, ulipata hela siku nyingi, wewe ulipata hela siku nyingi sasa. Sasa, kwa hiyo lazima nikuchome. Oya.
Kuchombeza kidogo yani.
Jitambueni, neno langu ndio hilo. Acheni ushamba, acheni uzoba, acheni ugaigai. Msiuweke sana uwashangedele mbele. Sawa? Jitambueni kina kaka na kina dada, mnalopoka ovyo mitandaoni, afu nyewe bado wakuja. Afu kilopoka ndo mtu akikuona akuonyesha kidole, yule aliongea hivi, watu wanakukataa tu, wanakuona sinichi kisikolo kwinyo mshamba.
Wadogo zako ambao ndoa zinawashinda, unawaambiaje wale?
Samahani. Hatumuingilii mtu hapa, mimi siingilii. Kwanza wewe mko samahani. Unajua mimi mkubwa sana eh? Mimi nina miaka 48. Kwa hiyo unavyoniingizia kumsangama mtu au kumhadisia mtu kwenye maisha yake ya mahusiano, unanishusha heshima. Tumaishia hapo. Magari leo yamejaa.
Kama
Desemba ndo hii, njoeni mnunue. Sawa, wajanja wa shamba njoeni mnunue magari. Tumemaliza. Njoo tajiri. Jamani, leo nimetembelewa na ugeni mkubwa sana. Mnasemaga vibonge hawana hela. Huyu ana hela. Sawa bwana, huyu ni tajiri yetu, mfanyabiashara. Maana nikimuita mtu tajiri, sio tajiri labda ana hela, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo jina la mfanyabiashara unaweza kumuingizia tajiri kwa sababu kaekeza. Unaelewa maana ya kuwekeza wewe mshamba kichogo? Unaambiaje tajiri? Waeleze. Toa sauti, fursa zako hizo, umewekeza maeneo gani?
Nashukuru. Tunashukuru kabisa. Sisi tuko Mbweni. Tuna baa yetu nzuri kabisa. Tunapika vyakula vyote, tunapika ribs, tunapika ng'ombe, tunapika mbuzi.
Chaga huyo.
Karibuni sana maeneo ya JKT, Mbweni JKT.
Sawa kabisa.
Karibuni sana.
Mwisho wa mwaka huu kuna vitu gani ambavyo mmeviandaa hasa kwa watu ambao wanatamani kuenjoy?
I say mwisho wa mwaka huu kuna vitu vizuri sana, hususan mboriko, kuna mboriko nzuri, mboriko ya Kichaga nzuri, opposite na ribs nzuri, bila kusahau mishaki ya fillet, bila kusahau nundu, mishaki ya samaki, pepper steak, vyote vipo vinapatikana pale Mbweni.
Pengine kuna watu ambao wanampenda Doto na natamani siku moja wamkute pale. Pengine huu mwisho wa mwaka hasa kuna siku ambayo mmeandaa labda Doto atakuja labda na msanii wake labda wakiwashe pale na nini kinuke kabisa.
Kwa kweli kwa kuwa leo nimemtembelea Doto na mkale,
Leo kwanza kaja kununua gari mbili Alphard hizi.
Leo
Yaani mimi sasa hivi nazipangua Alphard to Benify. Kaja kuchukua mbili. Kwa hiyo ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kanitembelea vyema.
yuko vizuri.
Yaani siku ya leo nimeimaliza.
Umemaliza.
Shobo yote ya mtu sina. Tuendelee.
Tutegemee labda umpeleke pale siku msanii wako
Hata atanita tajiri kama kaja kununua Alphard mbili milioni 60 kila moja milioni 30. Hata atashonaje kunialika kwa msanii kunipa milioni 5 milioni 6? Anaweza. Wachaga ana hela wewe. Mchaga Dar es Salaam sio Mchaga wa kule. Mchaga yote wa Dar es Salaam ana akili, technician. You are you technician. Tuendelee tajiri.
tunawakaribisha sana Michaels pale opposite na JKT roundabout ya kwenda kwa Mama Samia, unaingia kulia.
Michaels hiyo. Sawa sawa.
Karibuni sana, patawaka sana mwisho wa mwaka huu.
patawaka sana, patawaka sana mwisho. Sawa kabisa.
Karibuni sana.
Sasa patawaka mwisho wa mwaka huu kila siku panawaka. Sema sasa hivi sababu tunafunga mwaka ndio nafasi hamna. Sasa usimchaga, wachaga wanasapotiana wewe.
Pataongezeka zaidi.
Unamwona mtu bwege, cheki afya hiyo.
Unaweza kuambia huyu ana guest tano, Wachaga ukimbilia kujenga guest. Una guest ngapi tajiri? Wachaga kutana na hela zao zote wamewekeza kwenye nyumba za wageni.
Pengine
Oya, ndo maisha yetu ya shamba ndani ya Desemba.
Kwa nini hapo kuna kazi na Doto? Doto ni mtu ana gani sana?
Naam.
Doto ni mtu ana gani sana Doto?
Doto kwa kweli ni mtu ni mcheshi, ni mtu wa watu, ni mtu anaongea na watu, ni mtu ambaye amekuja kutusupport sisi wafanyabiashara, amekuja kutuinua na kututangazia biashara zetu.
Sure.
Kwa kweli Doto akitangaza biashara, yani kwa kweli ni si kwanza tunampenda. Mimi kwanza ni fans wake mkubwa, na msupport nampenda yani.
Yeah, sure.
Yani nikisipomsikiza kwa siku naweza nikaumwa. Kwa hiyo Doto nakukaribisha.
Oya.
Doto hii kubwa hii. Watu wanaumwa.
Oya, mashabiki wangu Wachaga wananikubali. Mimi sinaongea ukweli wewe kwenye fact ya kimaisha, si feki maisha. Kwa mtu mwingine unataka kufeki maisha, si unaona saizi nilivyo miguu ina vumbi na funguo yangu kwa vile dereva taxi.
Kweli.
Maisha yanaenda. Mwingine hiyo godi achana nayo godi. Unaona ndo hawa vichogo wanatufuatilia. Hapa tajiri katangaza baa yake kuwa kutawaka mwaka mpya Desemba ndo hii karibuni. Atubague atuchague yoyote njoo. Uwe pekupeku umevaa laba sisi tunataka hela. Sawa bwana. Iko maeneo gani mwambie tajiri?
Iko Mbweni JKT opposite na roundabout ya kwenda kwa Mama Samia, panaitwa Michael's Park.
Sawa sawa.
Michael's Park. Muulize mtoto yoyote, muulize bodaboda, muulize mtu yoyote, atakuleta Michael's Park.
Oya, jina la kitajiri. Park. Michael's Park.
Ndani yote ya Mbweni yote, uliza mtu yoyote tu Michael's Park, anapajua.
Sawa kabisa.
Tajiri kaamua kufunguka. Tumemaliza na habari, hatuna mambo mengi.
Bana, shukrani sana.
Wasanii wasapotiwe, hata mwanahabari wasapoti wasanii.
Nitoa support.
Wasapotini wasanii, hawana shida na mtu. Wasanii bado wanajitafuta. Msanii hata ukimwona sio ana gorofa bado hajajipata. Sawa? Sio unanielewa? Msanii hata umuone kapanda nyumba nzuri, sio ana magari matano, 10, bado hajajipata.
Lakini tunaulizia bana Dogo Rema ngoma yake lini sasa inafuata?
Ngoma yake imetoka jana. Ishatoka jana. Kesho nitakuiteni. Kesho nina conference wanahabari wote. Kesho na conference.
Exclusive hii.
Exclusive ya mji wanahabari.